Mambo vipi?
Poa.
Winner mwenyewe wa green card mwenyewe.
Niko hapa.
Watakutaka ubaya.
Ah, niko hapa.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Ah, mimi sijambo, namshukuru Mungu.
Pasaka yako ya kwanza Marekani, alafu huli pilau.
Nakwambia pilau nakuja kuila huku wapi, si ni Pennsylvania, si huku kwenye resort moja huku.
Okay. Safi sana. Mambo yanaendaje lakini?
Nazurura kwanza. Salama.
Okay. Si tupo hapa tunapambana pambana kidogo. Kama sio niulize maswali ambayo watu wanataka kujua.
Naona naona.
Kwa sababu unajua tutafanya video ambayo itakuwa ni moja nyingine, lakini ngoja nikuulize tu maswali kwa sababu uko hapa na kuna watu wanataka kujua mambo kadha wa kadha. Okay, tulifanya interview na wewe wakati tuko Tanzania. Tulikuwa tunazungumza hypothetical ya maisha ya Marekani.
Ni kweli.
Katika vitu ambavyo ulikuwa unatamani sana kuviona, kuvifanya Marekani, yani kwa haraka haraka tu ile pale siku ya kwanza kufika Marekani, labda nakula baga, nikila Marekani nitafanya hiki, nitafanya hiki, baba baba, zile vurumai zako zote. Wewe kitu gani ambacho ulikifanya baada ya kufika Marekani? Ulipiga goti ukabusu ardhi kama vile Papa John Paul alivyotua Tanzania, ulichuka, ulifanya nini?
Mimi kwanza kwa kweli nilivyofika kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu yani nilipitia vitu vingi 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 sana wakati wa hivyo, kwa sababu sio kazi ndogo kufuatilia toka umeomba mpaka majibu yanatoka, mpaka siku unapata interview, mpaka siku unapata nanilii visa yako mkononi.
Ndio. Yeah.
Sio kazi nyepesi kabisa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza nimemshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Na kwa kuona nimeweza kufika huko, kwa sababu nilikuwa nakutana na watu walikuwa wananifuata DM wananiambia, mimi nilishinda lakini nilikosa interview, yani ya kupangiwa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo katika safari yangu na hivyo vitu nikaa naviwaza, mimi itakuwaje?
Ikitokea hivi itakuwa yeah.
Kwa hiyo nilivyoona kabisa nimepata interview mpaka nimeweza kupata visa, nilimshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nilivyofika huko ndo nikasema, kuna kaklipu kamoja nilikuwa napenda kukaposti kale kwamba nikifika katika nchi ambayo nilikuwa natamani mtu anakuwa amelala hivi hivi pale kwenye ndege.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu nikasema ningekuwa na uwezo ningefanya hivyo, yaani kwa sababu nilikuwa hata siamini. Kwa hiyo nilivyofika nilimshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuona kila kitu kimetimia kwa nilivyokuwa nawaza.
Ndio. Uliweza kulala
Ndio nikaona
Jet lag ilikuwaje? Jet lag kusinzia, uliweza kusinzia? Ulikuwa bado umefika Maryland afu bado kisha kina operate kama uko Manzese?
Nilikuwa najiona niko da, unajua ile huku mchana ile muda wa nyumbani nilikuwa nalala, unajua ile ikifika muda wa
Mchana wa Marekani unasinzia kwa sababu ni usiku Bongo.
unasinzia mchana kabisa, yani unasinzia mchana huku kama usiku, kwa sababu ile inapokuwa usiku nyumbani inakuwa ndani ya kichwa bado iko ina operate hivyo, unajikuta kama bado uko nyumbani, kumbe uko sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo changes haiwi rahisi hivyo kwamba ukifika uta nanili mazingira kama kawaida, inakuwa ni nanili kidogo, inachukua muda.
Ulijisikiaje ulivyoambiwa welcome home? Yaani Marekani inakwambia wewe Matumbi welcome home.
Wako home, yaani wewe acha tu. Hapo kafiri hata si sitokasahau. Unajua kuna vitu ambavyo usahau kabisa. Unajua kama ile ulivyoshuka ukaanza, unajua ile mnagawana sehemu.
Yeah. Yeah.
Kuna wale ambao walikuwa wanakuwa wamekuja kutembea na wale ambao mnakuja kama ambao mnaenda sehemu ya citizen, yani kale kafili ambako unakuwa umeenda huko sehemu ambapo kama wewe ndo Unaenda nyumbani.
Yeah, visitors huko.
Kwa hiyo muda huo ni kazini kazuri sana, yaani unakuwa kama siamini unapokuwa umepiga ile laini,
Eh,
unajua unapiga ile laini unaenda ku confirm vitu, unaona pale huko sehemu imeandikwa green card holder na citizen.
US citizen and Canadian citizen.
Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanakuwa wana, unajua mimi nimekuja kugundua thamani ya green card nimeshafika hapa.
Yeah.
Nilikuwa naona ni normal, kawaida.
Watu wanaona normal. Yeah.
Nilikuwa naona ni sawa, ni kitu nimekiomba, lakini nilikuwa sijui kama ina value ya
Thamani yake ni ile magnitude, how big it is. Mtu ana struggle miaka 10 hajaipata hapa.
10 tu 20. Mtu anakwambia mimi natafuta watu, yani mtu amepoteza hela nyingi, anamtafuta hiki mtu sijui aoe sijui afanye nini, mwingine anamkimbia, anaharibu hela yake, anakwambia nimepoteza hela nyingi kwa ajili ya kutafuta hicho kitu na ni miaka mingi.
Yeah.
Mtu mwingine anakwambia mimi sijarudi nyumbani miaka 20 kwa sababu hawezi kutoka.
Yeah, it's a serious issue.
Kwa hiyo mimi ndo ninavyozidi kukaa ndo naona kumbe hichi kitu kina thamani. Mtu anakwambia yani day one una kibali cha hivyo,
Ko ngoja nikuulize, kwa maana yake mimi nikifa naenda karibu pale na Yesu pale jirani pale. Kwa kuhamasisha watu kujua green card ni nini na nafasi kangu pale pembeni ya Yesu na Petro.
yani hiyo moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja kabisa.
Yeah. Yeah. Kwa wewe kama wewe
Ni kitu kizuri sana.
mpaka sasa hivi katika kitu ambacho unaweza kusema kwamba bwana umezungumza kwamba ni aje Yesu ushinde green card, ulikuwa unajua green card ni nini kwa kusikiliza, lakini the magnitude ilikuwa bado hujui ukubwa wa green card ni nini. Sasa hivi unajua ukubwa wake ni nini. Unajiona vipi miaka 5 10 ijayo? Unaweza mafanikio utaweza kuja kuyapata. Yaani kwamba ile mtu sasa hivi kumwambia mtu bwana green card ni muhimu. Kwa unaona vile vile wewe miaka 5 10 ijayo unaweza kama umefika wapi? Yaani ile kwamba katika maisha yako unavyoenda, kwa sababu unayo ile pale.
Kwanza yani niseme ninapojiona kwanza nimeiangalia ukubwa wake.
Ndio.
Ukija hata ukiwa unaomba kazi, kwanza kwenye hiyo kazi wanakuuliza unahitaji sponsorship.
Yeah.
Ina maana kwamba kuna probability ya kupata kazi au usipate, kwa sababu ikitokea kwamba unahitaji wakutafutia hivyo vitu, unakuwa hauna qualification tena.
Sponsorship. Unakuchinjia baharini.
Ehe. Alafu kila kazi wanakuuliza umequalify kufanya kazi?
Yeah, are you eligible to work in to any employer in the United States?
Ehe.
Work authorization.
Ehe. Umeona hiyo? Hiyo nahisi kama yani katika ndo nimeona kwamba ina ukubwa gani katika hiyo sekta, kwa sababu kama unakuwa hauna hivyo vitu obvious lazima hiyo kazi uiache, utafute nyingine ambayo labda inakuwa haikuhitaji hivyo vigezo.
Yeah, kwa kweli.
Kwa hiyo nimejiona kwamba naweza kufanya chochote, naweza kufanya kazi yoyote ambayo nahisi naipenda, bila kuangalia kwamba hichi kitu kinanizuia, kwamba labda sina
Kwa
sikubaliani kufanya hivi.
lugha ya mtaani una kiburi. Yaani kwa sababu una kiburi, kwa sababu ndio una kiburi. Kwa sababu maana kama unaweza kuomba kazi, unaweza kama kupanda ndege sasa hivi ukasema nimechoka Marekani, ngoja nipande ndege niende Tanzania nikapumzike.
Narudi nyumbani.
Yeah. Lakini mtu mwingine hawezi kupata ile pesa kwa sababu kwamba bado hajaweka makaratasi vizuri. Unaona? Mtu anapata msiba hawezi kusafiri, inabidi asikilizie humu ndani kwa sababu hajarekebisha. Wewe unakuwa na kiburi, inasaidia.
Inasaidia.
Yeah.
Nilikuwa nasikiliza watu wanasema kwamba wale watu ambao ni wahamiaji waliokuja huku, kati ya maneno mengi yanayoongeleka kwa watu wahamiaji ni neno makaratasi. Nilicheka nikasema
Yeah. Ngoja nikupe story yeah.
wako busy na makaratasi.
Yeah, unajua, alafu unajua kwamba issue ya makaratasi ni issue serious. Unajua tunachukulia kwa sababu obviously ni issue ambayo ni serious. Sasa miaka ya nyuma, hiyo story ni sikati nimeenda California, San Diego.
Sasa kawaida huwa ni tabia kwamba mtu akishajua mtu huyu ana makaratasi, huyu hana, huyu vipi. Kwa hiyo watu wanaweza kupiga story. Sasa kuna jamaa mmoja akakamatwa hana makaratasi. Alivyokamatwa ni Mkenya. Alivyokamatwa sasa Marekani kama vile Tanzania kuna plea deal kwamba unaweza kwenda kuongea, yaani ukacheza nao deal na serikali, bwana, mimi nikamata mimi niachieni na leteni labda El Chapo. Unaona? Yaani ukipekea bigger fish wanakuachia. Jamaa kaulizani sasa, nyie mko tayari kunideport mimi kurudisha kwetu Kenya? Akasema yeye tutakupeleka. Sasa kwa nini mrudishe mimi peke yangu? Kwa nini mimi nisiwapeleke watu 15 afu mimi niachie huru? Wakasema una uhakika unaweza kutupa watu 15? Akasema wewe usio na wasiwasi, nifateni. Jamaa anaenda kwenye ka restaurant fulani anasubiria, umebeba unaenda kutupa uchafu. Anakwambia unaona yule mshikaji yule pale, anaambia immigration hana pepa yule namba moja. Alafu jamaa amejificha, wanakamata, wanapeleka, anapeleka sehemu nyingine, yule kule wa pili akakabidhi watu 15. Alafu jamaa akaachiwa huru. Yaani hizi vita ndio maana
Oh.
kawaida isha makaratasi watu wanacheza kimya kimya, yani ni vita ya msituni ya kunyemeleana hii, kwa sababu
Kimya kimya
kimya kimya, sababu mtu akijua akikamatwa anakuchomea. Wachukue tu mfano, watu wanazungumza bwana, ngoja nafunga ndoa makaratasi, ndio wanasemaga hivyo tu, lakini kwamba akifunga ile pale, mimi nikaenda kwa immigration ya bwana, unamuona yule pale Ernest yule kafunga ndoa ile sio ya kweli, ile ni makaratasi ile.
kabisa.
Unajua kinachotokea ni nini? Immigration wanaenda kufuatilia, wakijua ni kweli, akimkamata yule mtu wananipa dola 10,000 mimi. Kwa mtu anaweza, kuna watu wengine anasikilizia tu, unajifanya unajua na kuchomea, alafu anakula dola 10,000.
Wanachomeana wakiingia 10,000 ya bulebule, mtu ambaye anaenda kumjaribu.
Alafu mtu anakuchomea hivi hivi. Kwa hii vita hii huwa inaibuka migogoro mikubwa mno. Unaona? Kwa ndio maana tunaambia kwamba bwana, omba green card lottery. Ikitokea umeipata, people do not know kwamba mimi najua okay, mimi sasa maisha yangu bado nimeenda fast kufanikiwa Marekani. Ila nakwambia nije light kwamba ningedondoka siku ya kwanza na green card lottery hapa Marekani. Hey. Sasa hivi niko nimeshakuwa sasa hivi ngoma unaona mimi kwenye Congress ya Marekani. Yaani from day one anza vita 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 yenyewe. Ah. We.
Kuna mtu alikuwa ananiambia, akaniambia kitu pekee kinachoweza kukufanya ukafanya kitu ambacho ukitaki kutoka moyoni, ila unakifanya kwa sababu nitafanyaje, ni ukija Marekani huna makaratasi, utafanya chochote, hata kiwa illegal utafanya chochote, yani ambacho ili mradi unapatiwa karatasi.
Yeah. Exactly. Kuna jamaa moja San Diego, mfano mimi nilipokuwa nakaa kuna sehemu moja inaitwa nani, inaitwa Imperial Beach. Ilikuwa ni yani kwamba Mexico unaiona ile pale, yani unaiona Mexico ile pale. Kwa ukipanda nani, ukipanda kile sio basi tunataka kama kitroli ni nani, ni kama kitreni kidogo cha mle mle ndani. Nauli ni dola 2.5 kwenda Mexico, yani mpaka mpakani wa Mexico. Kutoka pale unapokuwepo. Sasa kuna exit moja ya gari. Yaani ukikosa ile pale, yani ukikosa hiyo njia, hakuna njia nyingine ya kuchomoka, lazima uingie Mexico. Jamaa Mwafrika alikuwa hana makaratasi. Ameendesha, bahati mbaya akaikosa ile exit. Kwa hiyo akivuka akienda pale mpakani, atatakiwa atoke azunguke aingie hivi, atazuiliwa, atabaki Mexico. Akasema ni ubora nipewe traffic violation hata namna gani. Akazima gari, akacheki akaona kwamba no matter what, akapiga reverse kwenye freeway. Akapiga reverse. Hapo akachomoka. Mexico siendi. Wakakamata, akapigwa faini sio dola 1,000. Akasema, hata ingekuwa 10,000 ningelipa, lakini siendi Mexico mimi. Kwa sababu akichomoka tu pale
Mexico, maana atabaki huku huku.
mtolee.
Basi ndo imeisha hivyo.
Maana ingekuwa mtu mwingine sema, okay, labda tatizo moja nitoke tu sinaingia hivi. We.
Mzee.
Mtu anataka kujua makaratasi ni kitu gani? Makaratasi ni maana ni kwamba ni kuwa na official documentation, yani kwa lugha nyingine kuwa na green card. Yes, yani kwamba ni kuwa na legal documentation ambayo kwa haraka haraka hizi zingine za wanafunzi nini, sio document za kusema unakuwa nazo, ni temporary papers. Makaratasi yenyewe maana unagonga kadi ya kijani yenyewe, green card, na mpaka uraia kwa mbele kwa mbele yani. Yani ndio makaratasi yenyewe yani. Ukigonga unakuwa nalo yani. Yeah.
Wewe acha wewe. Ah. Ila mimi nikikumbuka the moment siku imeshika green card yangu, yani obvious, sababu obvious unajua ulikuwa unaipata sababu unaipata kwa njia ya ndoa. Kwa hiyo ulikuwa unajua lazima niipate. Unajua kuna zingine ambazo unaona ume struggle. Lakini katika fulani niliyokuwa nayo ni ile siku ambayo nilikuwa nagonga mweo mwenyewe wa Marekani. Yaani leo unajua kwamba welcome, unapewa package toka kwa rais imeandikwa pale welcome now you are part of the we the people for America. Sema yeah. Hapo uniondoi tena. Hata kama ukifanya utokee umempiga rais wa Marekani ngumi, wewe uondolewi huko. Hapa ndio umefika, ndio kwenu hapa. Utanipeka unipeke wapi mimi hapa? Mimi ukinitoa hapa unaweka kaburini. Unipeleke popote pale. Ah.
I say.
Yeah, kwa hiyo mtu anataka kujua makaratasi, makaratasi ni kibali cha kuishi Marekani. Sasa kuna vibali vingi, lakini hii visa ya kufanya kazi H1 sijui student ni sio makaratasi solid. Makaratasi solid maana ni green card, yani permanent residence. Kwa hata mtu alikuwa nchi fulani Uingereza, sababu bwana sina makaratasi, maana kwamba bado hajafikia katika ile level. Hata mtu mwanafunzi ana struggle kupata makaratasi, maana ana struggle apate permanent residence ile nchi aliyokuwepo. Iwe ni Canada na makaratasi yake, iwe ni Uingereza kuna makaratasi yake. Kila nchi ina permanent residence status ambayo unatakiwa uwe nayo. Yeah. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu kama vya namna hiyo jamani. Haya, swali lingine. Ah, nakuuliza hili swali kwa sababu nataka kuna point nataka kueleza juzi juzi hapa. Kuna kitu kimetokea juzi juzi. For the first time tulivyowasiliana, what went in your mind?
Nilivyokupigia,
Ulinitumia DM kwanza au nikutumia DM?
nilikutafuta mimi DM.
Yeah. Sasa kuna mtu mwingine, unajua mnashangaa, unajua kuna vitu vingine obvious, yes niko busy, lakini kuna mtu juzi juzi hapa.
Baada ya
Sasa obvious anafanya vizuri kwenye nani pale. Sasa nika comment kwa moja ya clip yake, akatumia DM, yani siamini. Yani I don't know, sijajua kama mimi najichukuliaga poa sana au vipi, lakini mtu amechukulia kama ni big deal kwamba tofauti mimi ninavyojichukulia, sema jamani, mimi siko serious kiasi hicho au kwamba obvious yes, lakini sijajua kwa ilikuwaje mpaka nikashangaa kwamba hii kujibu DM tu ya mtu mbona is not a big deal kwamba ujibu DM. Sijajua kwamba yes niko busy, sijakataa, lakini unaweza kuchukua niko busy. Mimi sio busy kama kina Puff Daddy jamani au kina Diamond. Mimi busy ya kawaida tu ya Kiswahili. Kwa hiyo ulivyotuma message ulitegemea kujibu au sikujibu au what was your mind katika wewe kama wewe?
Unajua mimi mara ya kwanza nadhani na kutafuta ilikuwa ni ile siku nimeshinda, kwa sababu mimi nilikuona uko live siku ya
Yeah. Yeah, siku ile nilikuwa nafanya live toka Kigali siku hiyo.
Sasa mimi nilikuwa ndo nishasahau kama niliomba, kwa sababu kwanza namshukuru Mungu, nadhani ingekaa inanipa stress toka lini sikukumbuka tena. Kwa hiyo siku umeingia live ndo ukasema majibu ya green card yametoka. Mimi ndo nilikuwa nishabadilisha simu, kwa hiyo nikawa sina hayo ma confirmation, nikaja kuyapata nilipokuwa nimemtumia shangazi yangu. Kwa hiyo nikawa nimeitafuta, nikaangalia, nikakuta nimeshinda. Nika comment pale kwenye live nikasema na mimi ni mshindi. Ndo kaja kuniambia utanitafuta, nitafute DM. Ndo siku ya kwanza na wasiliana na wewe.
Yeah.
Ndo siku ya kwanza nilivyokutumia DM ndo ukanijibu. Ukaniambia tuwasiliane kwa ajili sisi tulikuwa washindi.
Yeah.
Kwa ndo ilikuwa ni siku ya kwanza. Of course unajua kwa nini watu, yani kwa nini mtu unakuwa excited hivyo? Kwa sababu katika safari ya kutafuta jinsi ya kuja huku unakuwa umestruggle vya kutosha, umetafuta watu wenye knowledge ya hivyo vitu.
Ah, kwa kweli yeah.
Kwa hiyo mtu akiwa anatafuta watu wenye knowledge ni unakuwa unawatafuta hawakujibu, unawatafuta DM, unawatafuta watu wapi, hawakujibu. Kwa hiyo mtu akiona tu amejibiwa anakuwa anaona kama muujiza, unajua.
Yeah. Ah, kwa kweli.
Kwa sababu inawezekana ametuma sehemu nyingi message sehemu nyingi, lakini watu wanamchunia, si unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiona kama Wewe obviously ni famous. Kwa hiyo mtu akiona mtu famous kama wewe anamjibu, anakuwa haamini, anasema
Na ufamous gani wewe?
mtu kama yule kachukua time yake. Yeah, anasema sio kweli. Kwa hiyo anasema yaani mtu kama yule kachukua time yake kanijibu. Wow. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya awe excited. Ndio hivyo.
Okay. Na interview ya kwanza iliendaje kwako ile tuliyofanya ile interview?
Ya kwanza kule
Yani ile kwa sababu nilipost siku tena wakati uko ndo airport au umeshapanda ndege.
siku naondoka.
Eh.
Siku naondoka. Siku kwanza ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya interview, unajua katika makamera hivi ndio nataka nikwambie, ni ukaniambia ni mazungumzo ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Halafu kingine nilikuwa siku nimefanya ile interview nilikuwa sina uhakika kama napata ile visa au la, kwa sababu si nilikwambia kwamba nilikuwa nimekosea mambo ya picha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najishtukia kweli nikienda nitapata, yaani kwa hiyo nilikuwa niko na mawazo ya namna hiyo. Kwa hiyo nikafanya ile interview, kilichokuja kuni surprise siku naondoka
Yeah.
ndo nilipost ile video.
Yeah.
Yaani nilipata followers. Nilikuja kufika wakati naiposti nilikuwa airport Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa hiyo na njiani mtandao nini, nilivyokuja kushuka Amsterdam nikapata network na kuja kufungua Instagram.
Yeah.
Ai, nikakuta hizo nikakuta followers wamekuwa nilikuwa na followers sijui mia ngapi, mia kama 601 au 500 kasoro. Nikaja kukuta niko 800.
Eh.
Wow. Hizo DM na mimi nilikuwa sijawahi ku experience DM nyingi. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi ku experience DM za aina hiyo.
Yeah.
Unajua, nikaja kukuta DM kumejaa, followers wamejaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilianza kunifungua macho, nikasema he, ndo haya mambo yameanza.
Ndio hivyo. Lakini umeona sasa umuhimu ambao nilikuwa nakwambia hata kwenye ile interview, na ndio naambia kila watu kwamba sasa hivi kila kitu kinakuja na responsibilities. Sasa hivi unakwambia unapokuja hapa kuna watu wengi sana watatamani kujifunza kwako. Unaona?
Kabisa.
Kuambia tu kwamba mimi niliapply mara yangu ya kwanza nikashinda. Inampa mtu hope. Kumwambia kwamba mtu bwana mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani ile kumwambia tu what you went through is a process. Kuna watu wengi sana watakuja kunufaika. Kwa ndio maana mimi napenda kwamba tuweze kuona more content creators, hata isipokuwa unafanya ile full time, yani katika higher level, lakini siku moja moja kama vile unafanya unaenda live, siku moja moja unajibu message za watu, una create video, unakuwa na YouTube yako ya kizushi, una post nini, huwezi kujua unakuja ku impact watu positively kiasi gani.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wananiambia, unajua mimi siamini, je, nimesikia unafanya interview huko, je ni kweli? Kwa hiyo mtu anakuja kudhibitisha kwa sababu haamini, kwa sababu hii mambo ya internet haya yamejaa scam nyingi.
Yeah. Ndio hapo.
Kwa hiyo mtu anakuja kudhibitisha ni kweli, kwa sababu wapo watu walikuwa wabelieve, na mimi ni mmoja wapo, nilikuwa siamini kama hivyo vitu ni vya kwangu.
Ndio hivyo.
Kumbe baadaye nikaja kugundua kwamba kila mtu inawezekana.
Yeah. Kwa kweli. Mimi nashukuru sana kuona kwamba kubwa zaidi sasa hivi watu wanaoshinda lottery wanakuwa wako excited kushare hizo information. Kwa maana yake ni kwamba tunazidi kuonesha kwamba bwana, hivi vitu ni kweli, hivi vitu vinapatikana, ukienda kule kuna faida hizi na hizi na hizi na hizi, tofauti na zamani mtu anakuja Marekani sasa ameenda kwa sababu na ndugu yake tu kule. Hujua kumbe ndugu yake ambaye hata ndugu yake atakumsaidia kwa kuapply kama wewe uliapply wewe kama wewe ndugu yako yes anakuhost, lakini ndio hapa ndugu yake ndio alimpeleka Marekani, lakini mtu hajui. Kwa hiyo watu kwa na testimonies kama za namna hiyo, tunaamini kwamba watu wengi watazidi kunufaika.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Una swali kwangu kwanza?
Swali. Swali bwana, nilikuwa ni yani katika muda ambao nimekaa nimetamani watu wajifunze kwamba ni kweli Marekani tunavyosema, kwa sababu mimi nilivyokuja nimejijengea kwenye mentality yangu, Yani kwamba kuna hela huku, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Ni kweli zipo, ukifanya kazi zipo, lakini na matumizi yapo.
Yes.
Watu wajue kitu hicho kwamba jinsi unavyozitengeneza na ndo matumizi yalivyo. Kama juzi nilikuwa surprised, niliona kitu nikasema ho, afu nikamfuata mtu nikamuuliza, nimekuja kuona vijana tu ambao age za kwetu, ana gari afu hilo gari kuna nguo zake nyuma nini. Ikabidi tu niulize, kwani huyu hili gari mbona kuna vitu makorokoro ya nini?
Yeah.
Akasema ni huku watu wana struggle, watu wanafanya kazi. Sasa unakuta ana kazi day, ana kazi night, akiangalia kupangisha chumba,
Yeah.
mtu huyu ana struggle. Chumba chenyewe halali.
Ndio hapo.
Ehe, anasema hii hela mi sihalipi. Nguo zake ziko kwenye buti, kwenye gari.
Yeah.
Kwa hiyo akitoka akiingia kazini, anaingia washroom ya kazini, ana change, anaoga, anamaliza, anarudisha vitu vyake kwenye gari. Asubuhi yuko kazini, jioni anaingia kazi nyingine. Kwa hiyo nikasema he, watu wanafika hatua hiyo. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba huku struggle is real, yani watu wanafanya kazi, hamna kitu for free.
Yeah. Very true.
Watu wanafanya kazi, wanazitafuta nini
Alafu na kodi yake vile vile. Yeah, kwamba unachukua ile pale kuna kodi unavyofyeka kinachobaki unaona ndio kuna bills zilizokuja ni nyingi zaidi na zenyewe ya.
na kodi. Na nimejifunza kwamba vijana, nadhani serikali inapata kodi nyingi kwa vijana wale ambao watu wanakuwa hawana family,
Yes. Kwa sababu kwa mfano mtu ambaye ana familia maana unafyeka alafu tax return yake sio kubwa sana.
yani hauna watoto.
Lakini ukiwa na familia maana mna watoto, maana kila mtoto kuna hela fulani unapewa tax credit, child tax credit, you get it back certain amount. Kwa hiyo inasaidia kupunguza. Lakini vile vile overall kuna ile kwamba kuwa mfanyakazi versus mfanyabiashara. Mfanyakazi wanakubamiza, mfanyabiashara unakuwa na nafuu.
Sana.
Yeah,
Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo napenda hata watu wajifunze tu, yani mtu asitoke huko akaja amejifunza tu jinsi ya kuja huku huku, lakini ajifunze pia na kuishi huku.
wavifahamu ya. Exact. Sababu mtu anaweza nataka niende Marekani, niende Marekani. Haya umefika, then what? Kwa nataka niende Marekani, nataka niende Uingereza, nataka niende Ujerumani, lakini anza kuanza kujifunza next step lifestyle. Ili ukifika kule usije unafika leo huku, kesho kutwa unampiga mtu makofi mtaani kisa unashangaa umeenda jela. Haya, si bora ungebaki Tanzania.
Unajua Afrika sisi, unajua tumezoea mtu kumtia kofi ni kawaida, unajua eh?
Yeah.
Mtu kakukosea unamtia kofi ni kawaida, lakini huku ni yani ni kesi kubwa.
Ya, ni changamoto kubwa hiyo ya, kweli kabisa.
Ni kesi kubwa. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza kwa watu ambao mimi yani napenda wale ambao wanafuatilia, ambao wako excited kuja kama mimi ambao.